Kisiasa 206 na 207 watu karibu wote walitorokea wapi? Kaptama. And that's why we also deserve, kwa sababu ya kupokea watu wengine. Jambo la mwisho, sababu sitaki kumaliza mambo mingi. Bwana DCC, najua hii mambo yetu ilifuata utaratibu wa katiba ya Kenya vile ulielezwa na mzee mmoja hapa. Haya yote tumefanya. Hata mimi unaponiona hivi, ndio haya mambo ikakuja hapa. Mimi na mwenzangu mmoja hapa ambaye waka tulienda mpaka Harambee House. Harambee House. Na kule ndio county commissioner akapigiwa simu sisi tukiwa hapo. Mambo ya Kaptama imefika wapi? Akasema ingali kwa desk yake. Akaambiwa harakisha haraka iwezekanavyo. Sawa sawa. Yeah, that is the truth of the matter. And he did receive that call when we were in Harambee House. And that is none other than Councillor Ngomat, who is here. My friend Councillor Ngomat. Kwa hivyo tunahitaji, tunajua hii kitu sisi ni wazee sasa. Ni vijana ndio watafaidika. Kwa hiyo akweka naramike mweku na sisi la mwisho kuna wenzetu kutoka Chepkitale tayari wamekaset sublocation sijui ngapi tatu na hawajafanya recruitment ya hawa. Can you imagine a chief operating without assistant chiefs for so many years? Give them their right. Na mimi najua wewe ni mtu mzuri, nimekuona kabisa, nimekupima. Mungu alikuwa anaongoja wewe bwana. Kwenda tengeneza hii maneno. Mheshimiwa Jemio, nakupenda kwa ile kazi unafanya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Pigie makofi tafadhali. Hao watu wa kwenda Harambee, chungana nao sana. Mnafanya vitu chini, inatokea wapi? Juu. Asante. Ningependa kukaribisha Chebrot na tutajaribu kufupisha, si ndio? Ndugu Chebrot kwa machache.
Asante. Bwana CC, DCC, ACC, Bwana MCA wawili wote na wananchi wa Kaptama, hamjambo. Mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu naongea juu ya Kaptama location. Ningependa tu wakazi wa Kaptama location wasimame. Kaptama location tusimame tafadhali. Kuna swali nataka niwaulize tu Kaptama location. Tunataka sub county. Asante.
Hiyo swali asante. Ningependa kuita Reverend Sinjor. Nafikiri yeye naye atatoa swali, si ndio? Ili tumalize mambo haya haraka. Karibu Reverend Sinjor, ameretire lakini nasikia wachungaji hawaretire. Retire na yeye the same time.
Bwana CC na CC DCC wa Mount Elgon, MCA wangu na MCA mgeni, watumishi wote wa serikali ambaye muko hapa, ninawasalimu kwanza upande huu, amjamboni nyote. Na nikipenduka upande huu, amjamboni nyote. Ndoga Lobora, amjamboni nyote. Wanahabari, amjamboni nyote. Yangu yatakuwa mafupi kama mimi mwenyewe. Kitu cha kwanza nataka kushukuru. Wakati tulifanya mkakati ya kujaza forms ya participation, tulikuwa na MCA wangu na tulifanya tukiwa na mkutano ya forest, tulipelekwa mpaka ya forest kando, ndio tulifanyia hiyo. Baadaye kidogo wakasema ni watu 20 ndio walikaa. Na kwa sababu watu wameongea maneno mengi na ni maneno mzuri, wamezungumza mambo ile mimi ningeongea, na nimerudia kuandika karatasi hii mara tatu, mambo imeisha. Nataka nikumbe tu maneno mawili. Neno langu la kwanza, wakati utahitaji baraka katika huduma yako, Baraka kwa watoto wako, baraka kwa jamii yako, patia watu ya Kaptama sub county yao. Utabarikiwa mpaka wajukuu, utabarikiwa mpaka vitukuu, utabarikiwa mpaka vilembwe, utabarikiwa kisasi chako chote. Angalia vile wamekaa. Neno langu la mwisho, mzee ambaye ni Kaptama, mahali wamesema uongozi ilianzia hapa na wakakawa hizo maneno ikaenda ikafika mpaka mahali imefika. Sasa nikitaka maziwa ya ng'ombe yangu ile nilimpa kijana wangu inakuwa ni dhambi tena? Kwa hivyo si unapewa maziwa, na mzee akikashirika hapa ikifungana hakuna baraka inatoka. Lakini leo we tangaza tu, wakati mtaenda kuingiza kwa Kenya Gazette, sisi tayari tunaenda nyumbani tukibeba sub county yetu kwa kichwa tukienda wapi? Mimi natoka Kaboywa, sehemu ambaye hakuna barabara inatuunganisha na Trans Nzoia. Na ukitaka kwenda Trans Nzoia ukuje mpaka Kaptama, ndio uteremke hii njia uende mpaka mahali naitwa Kakunga, ndio upata barabara ya kwenda sasa Trans Nzoia, ndio uenda Machewa location, ndio usunguka namna hii. Nimesema uongo ama? Hata kijana mmoja alianguka na pikipiki kwa hiyo maji, kwa sababu hakuna mahali inatuunganisha. Kwa hivyo nimekupenda vile nilishika tu mkono yako nikajua mambo imekamilika, mtoto amezaliwa. Thank you.
Kimwou biik kole yo moche kui teta, muche kuin kityo nin. Nda yo kaloit, yo katai, kiminu. Maunyoto, napatia hii nafasi ACC. Karibu.
Asante sana waelekezi wa ratiba, imekuwa ikiongozwa na Moses Kutere pamoja na Kinjo. Asanteni sana. Mgeni wa heshima Bwana DCC pamoja na kamati ya usalama, utawala wote wa serikali kuu, watawala wa ngao pamoja na utawala wa serikali ya kaunti, waheshimiwa MCAs ambao mko hapa, viongozi wote wa eneo hili pamoja na wale wageni kutoka nje, wazee, kina mama, vijana, hamjambo? Mmechoka? Mmechoka? Basi kwa majina naitwa Patrick Powon, mimi ni kamishna msaidizi ama Assistant County Commissioner wa sehemu hii Kaptama Division. Na kwa sababu ya muda, mgeni wa heshima, singependa kuchukua muda mwingi, ila kuwakaribisha kwa sana sehemu hii ya Kaptama, na najua ni mkutano ambao umekuwa ukipangiwa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo karibuni sana mgeni wa heshima. Mengi yamesemwa, singependa kuongea zaidi. Najua kile malilio wako nayo wenyewe wametoa ni kwa nini wanahitaji, na pia wamezungumzia kwamba ni sehemu ambayo ni tulivu na usalama wa Kaptama umetokana na ushirikiano mwema kati ya watawala pamoja na wakaazi wa sehemu hii. Na kwa kusema hivyo, ningependa kwa ruhusa yako niwatambulishe watawala ambao wako hapa kwa haraka. Chifu na manaibu wa chifu, tafadhali mrejee, mkaribie hapa kwa haraka, chiefs and assistant chiefs. Pia tuna watawala wa serikali ya county, tafadhali mjongee.
Okwaso amani bas kamwa. Sa naitwa Moses Sakong, Chief, Kaboyo Location. Welcome, sir.
Sir Richard Ndiwa, Chief Chemoke.
Sir Anthony Lawendi, Chief Kaptama Location. Thank you, sir.
Sir Fanis Musani, Chief Kongit Location. Thank you, sir.
Sir Alfred Takur, Chief Chepkitale Location. Thank you, sir.
Sir Michael Chemengu, Senior Assistant Chief Kapsokwony. Thank you, sir.
Sir Edwin Sewi, Assistant Chief Kaptama. Thank you, sir.
Sir Franklin Naibei, Assistant Chief, Kaborom Sublocation. Thank you, sir.
Sir Moses Kiprotich Naibei, Assistant Chief, Kamkata Sublocation, Namori Location. Thank you, sir.
Sir Okose Wycliffe, Assistant Chief, Chemoke Sublocation.
Sir, I'm Ivan Pasile, Assistant Chief, Chemse Sublocation. Thank you, sir.
Sir, I'm Moses Cheptek, Chief Kamneru Location. Thank you, sir.
Sir, I'm Edson Kisa Masai, Assistant Chief, Chesito Sublocation. Thank you, sir.
Sir Eric Kimachasi Motwo, Assistant Chief, Oshok Sublocation. Thank you, sir.
Sir Jamangwen Simon, Assistant Chief, Nomorio Sublocation. Thank you, sir.
Sir, I'm Juma Robert, Assistant Chief, Kamneru Sublocation. Thank you, sir.
Sir Christine Takei, Senior Assistant Chief, Kaptalele Sublocation. Thank you, sir.
Sir Jacqueline Cheptai, Assistant Chief, Chemwesu Sublocation. Thank you, sir.
Sir, I'm Titus Kimtai, Assistant Chief, Kaboyo Sublocation. Thank you, sir.
Sir, I'm Hudson Shau, Assistant Chief, Kongit Sublocation. Thank you, sir.
Sir, I am Silas Cherongis, Village Administrator, Kaptama. Kwa ruhusa yako sir, niruhusu nitambulishe watawala wa kaunti ya Bungoma. Thank you, sir.
Sir, I'm Amos Chesiai, Village Admin, Chepkitale.
Sir, I'm Tony Poloman, Village Administrator, Chemoke Village Unit. Thank you, sir.
Sir, I'm Susan Amojong, Village Administrator, Kaborom. Thank you, sir.
Sir, I'm Abigail Chekwemoi Crispo, Village Administrator, Kongit. Thank you, sir.
Asante. Kwa ruhusa yako sir, niko hapa kwa niaba ya mkubwa wangu ambaye ni Ward Administrator pamoja na Sub County Administrator ambayo wako nje kwa ajili ya kazi ya kiserikali. So kwa nafasi hii sir, ningependa tu kusema jambo moja ama mambo mawili hivi. Safari hii ya kutafuta sub county sir haijaanza leo. Nataka nishukuru wazee hawa pamoja na opinion leaders wa Kaptama kwa sababu ya kutafuta hiyo haki yao. Mimi kama mtawala wa kaunti ya Bungoma, nataka niwaombe wananchi wa Kaptama, wakati hawa watawala wazee wetu na opinion leaders wanapofanya sehemu yao, mimi ningependa pia kuwaomba nyinyi jambo moja. Si kazi rahisi vile mnapoona. Sisi pia tufanye sehemu yetu kama wananchi. Twende kwa makoti tuwaombee hawa wazee wanapotafuta hiyo kitu tunaoongea leo. La pili, kijana Ronex ameongea juu ya kazi, na kazi serikali hupeana, na lazima sisi pia tuombee serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti wawe prepared kutuletea kazi kwa vijana wetu. Si tuko pamoja?
Na tunapofanya hivyo kama wananchi, lazima pia sisi tuone tunafata sheria. Let us observe the rule of law tunapongojea matokeo ya wazee wetu. La mwisho, ninajua saa macho ya hawa watu wote wanataka leo kusikia kutoka kwako, na ninajua labda matarajio yao hayatakuwa vile wanafikiria, lakini wengi wanatarajia leo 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 wawe na DCC yao. Na tunapongojea, lazima kama kuna jambo hauelewi, you make consultation. Lazima tu consult. Kama hujui jambo lolote, make consultation so that mtoto wetu anapozaliwa mageji wa mormorier, lazima twende kwa utaratibu ya wazee wetu. Otherwise, sir, mimi nataka nikushukuru kwa sababu ya kujitolea kwako kuja kusimama na watu wa Kaptama. Kiwanja hii vile imesemwa na wazee, baba yangu amekuwa kwa administration police na alichaguliwa hapa. So hata na mimi pia nitaungana na watu wa Kaptama mtoto azaliwe. Otherwise, God bless you so much. Tunapongojea Poret yenye okesi. Thank you, sir.
Asante sana, tumpe makofi mzuri. Saa mengi yamesemwa, mimi sina mengi ya kuongeza kupita hapo. Maombi yamesemwa na nashukuru sana, na mzee wamesema pia mimi maombi yangu ananiombea. Wanasema ofisi imekuwa kidogo, na Mungu awabariki sana. Najua nyinyi wote hiyo maombi iko kwa roho, lakini hata kama si wakati huu, Mungu atafungua njia, sivyo? Mimi nawatakia kila la heri, na kabla niketi, ningependa kumuomba Bwana Peter Kitelo aje aseme jambo moja.
Bas ochamegei tugul. Ara kotinye ng'olyo. Bas mgeni wa heshima ya siku ya leo, County Commissioner na wale wote wenye wamekuja kwa hii mkutano. Langu tu ni kushukuru kwamba siku ya leo tumekuja hapa tukitumia Article 1 ya Constitution ambayo inasema power ni ya wananchi, na wananchi wakisema kitu lazima ifanywe hivyo. Maunyote. Kwa hivyo Muyai, nimefurahi umesema ulienda Nairobi. Big up Kaptama iwe. Vile wazee wameongea, nilikuwa nafuatilia online, nilikuja nikiwa nimechelewa kidogo. Na walisema kapkugayu nebo Mount Elgon. Ndo kakas lene. Kameche aborwok kole ukoromech biikab Kaptama. Watu ya Kaptama mko na roho mzuri sana. Mimi na mzee Muyai na wengine mwaka wa 2022 tulikuwa tunaenda kupigania sub county ya Kopsiro. Na kusema hiyo, unajua mtu hawezi akajiongelea. Kwa hivyo watu ya Kaptama hakuna ubaguzi. Watu ya Kaptama, watu ya Kaptama iko haitoi roho, wanasaidia wengine alafu hao wanabaki mwisho. Hiyo ndio nilitaka niseme. Kwa hivyo mimi nimemwona County Commissioner. Mwaka uliopita alikuja sisi huko Chepkitale na Regional Commissioner. Wazee hawa kina Cosmas wakaomba sublocations, haikuchukua wiki moja ama namna gani, ikawa gazette. Kwa hivyo najua kama naona yeye, nafikiria kuna mahali yeye naye anajua ataenda fanya kitu, si ndio? Kwa hivyo ako na roho mzuri, najua kabisa kama amekuja, amekuja kutusaidia. Hata alikuta, nafikiria nikusikia yangu ya yenye ningetaka niongeze ni ile kijana aliongea hapa Rolex. Unajua saa zile wanagawa kazi, kitu ile huwa wanaona sana huwa ni sub county. Saa zile inagawiwa huko Nairobi, wanaona sub county fulani ipate hii, sub county fulani hii, hii sub county iko na Pengine iko na sub county commissioner anatoka huko, saa zile wanataka kupeana hizo kazi huko zile kubwa kubwa. Kwa hivyo sub county ni kama sahani ya saa zile serikali inagawa rasilimali, we naye mtu ya Kaptama huko na sahani yako ya kusema saa zile unalisha watu wengine, niko na yangu pia hapa ya kuniwekea chakula kunyima unyote. Kwa hivyo DCC, sorry, County Commissioner CC, watu ya Kaptama wanauliza leo sahani yao, kwa hivyo ni mzuri wapewe sahani yao pia. Kidogo nitaongea kidogo kuhusu huko juu, kwa vile najua saa zingine hesabu ya boundary huwa inasumbua watu. Mimi nakuja hapa kushuhudia kwamba wakati wa IEBC wazee wa Chepkitale walisema kutokana na historia Chepkitale imeweza ukagawa na Kaptama. Kwa hivyo Chepkitale vile iko, na hiyo ndio sababu unaona, si unajua kuna laini ya Chepyuk na Chepkitale, lakini watu ya Chepkitale walisema wazee wetu ya zamani tangu zamani. Hata mi nikaona yule, sikumbuki alikuwa, lakini alikuwa nafikiria babu ya Kajuai alikuwa ndio counselor, ati alikuwa anaenda mpaka Chepkitale. Wakati hiyo maneno ilikuwa mzuri, counselor akikuja anaambiwa we enda, siku ile ukipita basi tutakuja kula mbuzi. Haikuwa ile ya saa hii ati unaomba na pesa. Kwa hivyo historia tu nasema watu ya Chepkitale wamekuwa upande ya Kaptama. Sasa sisi vile tuliambiwa kama vijana, tukaambiwa boundary ya Chepkitale vile ilikuwa, sisi tunaenda Kaptama. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi ati kwa nini inaenda mpaka Rogok. Hiyo ni uamuzi ya watu ya Chepkitale tangu zamani. Kwa hivyo maneno ya wazee sisi huwa hatuvunji. Kwa hivyo tukae tukijua upande, hata ikiwa inasemekana ni kubwa, lakini sisi watu ya Chepkitale tulisema, hata sio sisi vijana, wazee, na hata sio hao wazee, kina baba yao 19 saa zile Kenya ilikuwa uhuru 1962, Chepkitale ilikuwa pande hii. Kwa hivyo hiyo ni tunatoa kwamba tunatoweka mkono pia kwamba hii sub county ikuje na ikuje kwa haraka, na mimi nitaunga mzee mwenye alisema pengine leo county commissioner atakapotoka hapa anasema we Bowen, siwe anza ku bas ya mwisho sisi kama professionals wa Chepkitale tunaleta Profesa Changeyu alinituma akisema ukipata nafasi salimia sana watu ya Kaptama. Unajua yeye ni mtu alisomea nafikiria pande hii zamani hizo, ako na rafiki zake wengi hapa na wale professionals wengine wote Martin na wale wengine wanatuma salamu zao na walisema tuko pamoja. Sub county ya Kaptama leo tuambiwe inaenda kupitishwa vile mwananchi amesema. Kwa hivyo asanteni sana.
Makofi nzuri. Walionena kutoka kwa location tofauti tofauti, kwa ruhusa yako ningependa kumuomba Washington Andrew Boen kutoka Chemoge, ambaye karibu tusahau Chemoge location. Kindly Bwana Boen, mahali huko. Andrew Boen kutoka Chemoge ametoka. Kuna mwingine mwakilishi wa Chemoge? Yona?
Asante sana Bwana ACC. CCC wetu kutoka Bungoma, TCC Mount Elgon, viongozi wengine wa serikali na wananchi tukufufu, amjambo. Ochemegei amache atebenak kole boisioni barat Ochome kenyoru sub county. Ochome andakaya kasambaunyu. Bas techoto.
Asante sana kwa kuzungumza kwa ufupi kabisa. Kwa ruhusa yako mgeni wa heshima, ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Chemion, MCA wa sehemu hii. Karibu mheshimiwa.
Asante Bwana ACC. County Commissioner wetu Bwana Nicholas Kijuba, the deputy leader of my majority party in the assembly, Madam Joan, Deputy Governor wetu wa kwanza wa jimbo la Bungoma Bwana Chongwoni, na viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wa Kaptama, hamjambo? Hebu tusalimiane Kaptama, mko tayari? Basi kabla sijanena, mimi leo ndio nimekuja kupokea sub county. Sasa sina mambo mengi sana. Hata akasa chito nyeunye mito kosoro moita machengeti karengo mwala une murani sipoki. Kakekwoni cheke na moita wapo. Doke sorosor ng'alale ng'alek chombo usie leke ko moita makemong la nakta krok kamasa. Kot ko ide to. Bas. Maruti. Iko kijana hapa anaitwa Maruti, acha aseme tu jambo.
Kongoi. Bwana CC County Commissioner na watu wote ambao mko hapa. Amjamboni. Wachamagei nyana murugu chuso okasanyi karam. Mimi kwa majina naitwa Michael Maruti, ajonani Kapsokwony. Lakini leo nimefurahia nikasema lazima nikuje nishuhudie watu wa Kaptama, majirani wetu wakipewa sub county. Sisi kama viongozi lazima utatakia mwenzako mazuri. Mimi leo kwa sababu mimi ni mwanasiasa, bwana CC County Commission, ningependa kusema kitu moja. Leo nimeona viongozi wengine kutoka Kapkateny na wengine, lakini kitu ambayo imenistaajabisha ni kutoona mjumbe wetu hapa, ili akuje pia afurahie watu wa Kaptama wakipata sub county. Maono, wacha tuseme ukweli, si ndio? Wacha hii maneno ya kudanganya danganya sisi tuliacha kando. Lazima tuambie mtu ukweli. Hao watu bwana County Commission, mimi saa hizi nimeanza kutembea. Nimetembea shule iko Tulwo pale chini, nikaona jinsi hiyo shule iko vibaya. Nimetembea pale hii secondary kwa hapa chini iko vibaya. So hao watu kweli wameumia sana. So mimi ningependa kuomba huyu, mimi najua wewe leo hapa lazima tutapata hiki. Amajabngong, tafadhali bwana CC, ukipea hao watu hiyo sub county, hata Mungu atabariki wewe. So mimi nataka kumalizia kusema asanteni sana na wacha Mungu awabariki.
Asante. Bado niko tu Kapsokwony. Nataka nimuite Bwana Ngomat Kapsokwony. Kimaliza na Ngomat takuja kwa Momo Chito, alafu nikuje Canon, tutakuwa tunamalizia.
Asante sana Mheshimiwa MCA, mgeni wetu wa heshima County Commissioner, viongozi wote ambao mmefika, nataka tusalimiane hewa na mjambo, na mjambo tena. Enda ikawa naongea na ile watu watake sub county. Wangapi wanataka sub county? Kwa mikono. Watu ya nini miti ya bwana, mchukue hii mikono hii tafadhali. Wale wanataka sub county, asante. Kumbe mnataka, kumbe hii mtoto tutapokea. Mimi natoka Mount Elgon Sub County. Nasema hivyo kwa sababu sasa mtoto wetu Kaptama watapokea yao. Ndio ne? Mimi nimekuja kushuhudia na kupatia mibaraka mtoto wetu wa mwisho kitinda mimba Kaptama sub county. Hiyo ndio wapo. Nimeona chiefs wangu kutoka Mount Elgon sub county. Hebu simameni bwana. Chiefs. Alafu na wananchi kutoka Kapsokony. Basi hiyo ni dhihirisho kwamba tumekubaliana Kaptama wapate sub county yao. Sisi hatuna maneno mengine, ni mibaraka tu peke yake. County Commissioner, kwa historia kidogo fupi, tuliambiwa na Chairman wa Council of Elders Professor Chepkurui ya kwamba chief ya kwanza hapa naitwa Mzee Jacob Tendet ambaye ni babu wangu, pia ni babu wa Chairman Council of Elders. Huyo ndio alikuwa chief ya kwanza sehemu hii kubwa ya Mount Elgon kutoka hapa Kaptama mpaka Cheptais School. Mwishowe ikakuwa na North Malakisi na Elgon location ambaye babu wangu alitawala. Na wakati babu wangu alitawala, akaona vivema apatie kijana ya Kaptama kuwa chief hapa, Chief Livingstone Naibei. Maunyoto. Kwa hivyo hiyo ndio heshima kubwa kuleta Kaptama sehemu hii ya Livingstone Naibei. Leo pia wapata nini sub county yao, na sisi tuko tayari kupokea hiyo sub county. Maunyoto kongoi kebote kei maisha kemelke sasa ni karam sabak zaidi kongoi.
Asante. Naopea hao viongozi amache kinget bila mite biik alak chekakwang kichek. Mokoit emache sasa kekas ile mwoe nee Chemoget ako. Makot maroben. Tuko kwa mama chito. Yo koroben ndekenyoru mbona ng'alek che karam. Ama Chemoget.